Zingine zinakuja, they deteriorate from bad to worse and to worst.
The glory.
Ndio wakati utakapo toka mahali pale, Mungu atatukuzwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watasema huyu ni yule alikuwa anafungiwa nyumba, hakuwa na uwezo wa kulipa. Huyu ni yule ambaye alikuwa hana kiatu. Huyu ni yule ambaye hakuna angempenda, lakini sasa anatafutwa. Hata wale ambao walikuwa wamemkataa wanakuja kupiga magoti, unajua ni vile tu ile wakati nilikuwa na jambo fulani nilikuwa nasikia, lakini sasa mimi nimekubali. Lakini kumbuka ni alikuwa amekataliwa, lakini ile glory anarudi nayo inaleta utukufu kwa Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba mahali pale inasema ya kwamba kisha nitarudi mahali pangu mpaka watakapokubali kosa lao, na watatafuta uso wangu katika taabu yao, watanitafuta kwa bidii. Mahali hapa panatueleza why afflictions come. Some of the afflictions we are going through, they come because of sin. Na wakati dhambi inaingia, Mungu anakuwa mbali nasi na tunapata mateso, tunapata ya kwamba yeye ako mbali nasi, na anasema hapa, kisha nitarudi mahali pangu mpaka watakapokubali kosa lao. Kwa hivyo dhambi na makosa inafanya Mungu kuwa mbali nasi, na wakati mwingine unapata ya kwamba those afflictions, they come so that they can bring us closer to God also. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli wakati waliteswa sana, Biblia inasema kwamba walimulilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Mungu akasikia na akakuja kwao kuwakomboa. In that time of affliction they cried to the Lord. Na mahali hapa inasema ya kwamba I will go and return to my place till they acknowledge their offense and seek my face in their affliction. They will seek me early. They will seek me early. Kwa hivyo unakuta ya kwamba anasema ya kwamba affliction ama mateso ama mambo mengine yanatusukuma ni kwa sababu ya dhambi. Wakati Mungu anaenda mbali nasi, unakuta ya kwamba tunapata kutaabika sana, na yeye anatugojea tutafute uso wake katika taabu hizo, tumuite katika hizo taabu, tumrudie naye aturudie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hosea 6 inasema njooni tumrudie Bwana, ameturarua vipande vipande, lakini atatuponya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati tunaenda mbali na Mungu tunapata kuraruliwa vipande vipande, tunapata kupata affliction ama mateso ambayo yanaturarua vipande vipande, lakini tunapomrudia Bwana yeye anatuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo pia inamaanisha kwamba kuna dhambi zingine ambao zinasababishwa na dhambi. Kuna dhambi, kuna magonjwa mengine yanasababishwa na dhambi, na kwa hivyo ndio hayo magonjwa yapone, Unapaswa kwanza kutubu dhambi, ndiye naye Mungu akuje na apate kukuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ukubali, ndio hapa Bwana nilikosea, ndio Bwana hapa nilianguka, ndio Bwana hapa nilienda kombo, ndio Bwana hapa niliteleza, ndio Bwana hapa nilijikwaa. Naye Bwana anakuja